Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amedai kwamba kuanguka kwa serikali ya Syria kumetokana na juhudi zilizoratibiwa na Israel na mshirika wake mkuu Marekani. Khamenei akihutubia kwa mara ya kwanza tangu kuangushwa kwa Al-Assad katika hotuba iliyotolewa kwenye TV ya serikali mjini Teheran leo Jumatano, amesema haipaswi kuwa na shaka kwamba kile kilichotokea nchini Syria ni matokeo ya mpango wa pamoja wa Marekani na Wazayuni na kwamba Irani ina ushahidi na ushahidi huo hauachi nafasi ya shaka. Pia Khamenei amelishutumu taifa jirani na Syria kuhusika na mpango, ingawa hakufafanua zaidi au kulitaja taifa hilo ni lipi. Amedai kwamba jimbo jirani la Syria limekuwa na jukumu la wazi katika suala hilo na linaendelea kufanya hivyo na kuwa kila mtu anaweza kuona hali hiyo. Syria inapakana na nchi kama Iraq, Israel, Jordan, Lebanon na Uturuki, ambapo kati ya majirani hao Uturuki amekuwa akiunga mkono baadhi ya vikosi vya upinzani vya Syria kwa muda mrefu. Khamenei pia amesema kuwa kitengo cha ujasusi cha Iran kimekuwa kikionya serikali ya Syria kuhusu vitisho vya udhibiti wake katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita, lakini hata hivyo Syria imekuwa ikiwapuuzia maadui. Msukumo wa radi wa waasi wa Syria kuelekea mji mkuu Damascus kutoka ngome za kaskazini magharibi ulihitimisha utawala wa zaidi ya miongo mitatu wa familia ya Al-Assad, ambapo Irani na Urusi ziliunga mkono utawala wa Al-Assad baada ya kuzuka kwa vita mwaka 2011 kwa msaada wa kijeshi na kisiasa, ikiwa ni pamoja na wapiganaji na nguvu za anga. Siku ya Jumanne ya jana, kamanda wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Hussein Salami alisema hakuna jeshi la Iran lililosalia nchini Syria. Al-Assad kwa muda mrefu alikuwa na jukumu la kimkakati katika mhimili wa upinzani unaoongozwa na Iran dhidi ya ushawishi wa Marekani na Israel katika eneo hilo ambalo linajumuisha makundi kadhaa yenye silaha. Akizungumza saa chache baada ya kupinduliwa kwa serikali ya Syria siku ya Jumapili, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alidai kuwa yeye anastahili pongezi kwa kuanzisha safu ya matukio ambayo yamesababisha kuanguka kwa ghafla kwa serikali ya Bashar al-Assad huko Syria. Netanyahu alipongeza mapinduzi hayo na kuitaja siku hiyo ya Jumapili kama siku ya kihistoria, wakati jeshi la Israel likichukua udhibiti wa ukanda uliozuiliwa au buffer zone kwenye mpaka wa nchi hizo mbili. Netanyahu alidai kwamba kuanguka kwa utawala wa Al-Assad yamekuwa ni matokeo ya moja kwa moja ya mapigo ambayo Israeli alielekeza kwa Iran na Hezbollah, wafuasi wakuu wa serikali ya Assad, akiaminisha miezi 14 ya mapigano dhidi ya Iran, Hamas, Hezbollah na washirika wengine wa Iran tangu Oktoba 8, 2023. Ameongeza kuwa hatua hiyo imetengeneza majibu yenye mnyororo wa furaha katika eneo la Mashariki ya Kati kwa wale ambao wanataka kuwa huru kutoka kwa serikali kandamizi na ya udhalimu. Naye Rais wa Marekani Joe Biden akizungumza saa chache baada ya Al-Assad kutoroka Syria siku ya Jumapili, alidai kumalizika kwa utawala wa Al-Assad kwa kiasi fulani unatokana na uungaji mkono wa Marekani kwa vita vya Israel dhidi ya Gaza na vita vyake dhidi ya Hezbollah nchini Lebanon, pamoja na kuunga mkono makundi ya waasi nchini Syria na Iraq, hali iliyodhoofisha Iran. Israel wakati huo huo imefanya mamia ya mashambulizi ya anga kote Syria tangu kupinduliwa kwa Al-Assad, ikipiga maeneo muhimu ya kijeshi, wakati wanajeshi wake wamehamia eneo lisilo na jeshi ndani ya Syria, pamoja na upande wa Syria wa mlima Hermon wa kimkakati unaoangalia Damascus. Vikosi vya anga vya Israel vimeshambulia kwa mabomu angalau vituo vitatu vya jeshi la anga la Syria vilivyokuwa na helikopta na ndege nyingi, huku kukiripotiwa zaidi ya mashambulizi 100 katika maeneo tofauti tofauti ya kijeshi ndani ya Syria. Jeshi la Israel lilionekana kuendeleza kampeni yake ya anga nchini Syria tangu siku ya Jumatatu, likilenga silaha ambazo serikali ya Israel ilihofia kuwa huenda zingeweza kuangukia mikononi mwa vikosi vya uhasama kutokana na anguko kubwa la utawala wa Bashar al-Assad hapo siku ya Jumapili. Vyanzo viwili vya usalama vya Syria vimesema kwamba Jumatatu ndege za Israel zilishambulia kwa mabomu kambi tatu kuu za jeshi la Syria ambazo zilihifadhi makumi ya helikopta na ndege katika wimbi kubwa zaidi la mashambulio dhidi ya vituo vya anga tangu Assad kupinduliwa. Duru zinasema kuwa mashambulizi hayo yamepiga kambi ya anga ya Kamishli kaskazini mashariki mwa Syria, kambi ya Shinshar pembezoni mwa mji wa Homs na uwanja wa ndege wa Akba kusini magharibi mwa mji mkuu Damascus. Taarifa hizo ni za baada ya jeshi la anga la Israel kufanya mashambulizi siku ya Jumapili kupiga maeneo ya hali ya juu ya kuhifadhi makombora, mifumo ya ulinzi wa anga, vituo vya uzalishaji wa silaha na maeneo ya silaha za kemikali, na pia kuchukua ndege, helikopta na vifaru vilivyokuwa vya jeshi la utawala wa Assad. Hata hivyo, Khamenei leo Jumatano amesema matukio nchini Syria hayatapunguza nguvu ya Iran, akipuuzilia mbali mapendekezo kwamba nchi hiyo itadhoofishwa na akisema kuwa sasa upinzani ndio utaongezeka. Amesema kadiri shinikizo linavyoongezeka ndivyo Iran inavyokuwa na nguvu zaidi, na kadiri uhalifu unavyotendwa ndivyo unavyohamasishwa zaidi, na kwamba kadiri anavyopambana na uhalifu ndivyo inavyozidi kupanuka. Saa chache baada ya Al-Assad kuanguka, Iran ilisema inatarajia uhusiano na Syria kuendelea kwa kuzingatia mtazamo wa mbali na wa busara wa nchi hizo mbili na kutoa wito wa kuanzishwa kwa serikali jumuishi inayowakilisha makundi yote ya jamii ya Syria. Kuanguka kwa kasi kwa serikali ya Bashar al-Assad kumekuja baada ya mashambulizi ya kushtukiza ya waasi yaliyoikumba Syria kuanzia mwishoni mwa mwezi, na vyombo vya habari vya serikali ya Iran vilithibitisha kwamba al-Assad aliondoka Syria, na mashirika ya habari ya Urusi yaliripoti muda mfupi baadaye kwamba yeye na familia yake walikuwa wamefikia Moscow na kupewa hifadhi. Mzozo wa miaka 13 wa Syria ulianza mnamo 2011 wakati maandamano dhidi ya serikali yalikandamizwa kikatili. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyofuata viligharimu maisha ya karibu nusu milioni na kusababisha karibu nusu ya idadi ya watu milioni 23 kukimbia nchi yao. Akiungwa mkono na washirika wa Iran na Urusi, Al-Assad polepole alipata udhibiti wa sehemu kubwa ya nchi na kuacha makundi ya upinzani yakizuiliwa kaskazini magharibi. Hata hivyo, mwishoni mwa mwezi Novemba, vikosi vya upinzani vikiongozwa na kundi la wanajihadi la Hayat Tahrir al-Sham vilianzisha mashambulizi makubwa, huku washirika wa jadi wa utawala huo wakiingia katika migogoro mingine, hasa vita vya Urusi nchini Ukraine na uhasama unaoendelea kati ya Israel na Iran. Al-Assad alipata uungwaji mkono mdogo ili kuimarisha mamlaka yake.
قادمون يا حماة، قادمون يا حماة. Diktatörlerin sonu budur.
Imeandaliwa na kusanifiwa na Dennis Kumwenda. Mimi ni Austin Lianga wa Uhai Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.